Linatupa nafasi ya kutazama vichwa mbalimbali vya magazeti ama gazeti kubwa la michezo ambalo tunakuwa nalo katika siku husika. Leo tuna gazeti la Mwanaspoti. Hapa tutalitazama kipi ambacho limeandika mara baada ya kuwepo kwa matukio makubwa siku ya jana. Unafahamu jana ulifanyika mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry, lakini pia kuna michezo mingine mingi ilichezwa barani Afrika, pia ligi kuu soka Tanzania bara mbalimbali. Pia leo kuna mchezo mwingine mkubwa ambao Yanga Afrika atakuwa ugenini kule Chamazi kucheza dhidi ya Azam FC. So tutaangalia hayo yote yameandikwa ama yapo. Ni Idi Nonga.
Leo matukio makubwa ni mawili, lakini tukio kubwa jana ni ile hatua ya kusonga mbele kimataifa kwa Simba Sports Club, lakini pili ni mechi nyingine ya Dar es Salaam Derby ambayo ina mwisho Azam Chamazi Young Africans walikuwa wanatumia kama uwanja wa nyumbani eh? Lakini aliondoka pale kwa kebehi, malalamiko, manunguniko kama hawakutendewa haki,
Yaani aliondoka Yanga alipofungwa mechi ya kwanza na Azam bao 1 ya Tabora, baada ya ile mechi ile
akafuata mechi ya Tabora, mambo yalikuwa mazito, aliondoka.
aliondoka. Aliondoka.
Lakini leo anarejea kwa mara nyingine baada ya vipigo.
Anarudi pale.
Young Africans wanarejea Chamazi baada ya vipigo viwili mfululizo.
Anarudi leo.
Ilikuwa kile kingine ilikuwa Taifa, lakini kingine cha kwanza kile sio ilipigiwa Taifa.
Kipigo na Azam alipiga pale pale.
Ilipigwa Chamazi ile.
Wakati uwanja wa nyumbani kipindi kile Yanga.
Kwa hiyo wanarudi kwenye uwanja wa mateso.
Wanarudi. Wanarudi pale.
Wanarudi uwanja wa mateso. Sasa wanarudi kama mahodari, hilo nafikiri linasalia swali. Lakini ndicho ambacho kikubwa leo. Yanga kurudi nyumba ya mateso. Ndio ningetoka hivyo.
Hiyo ungetoka nayo hiyo nyumba ya mateso.
Yanga kurudi nyumba ya mateso. Warudi nyumba ya mateso. Ingekuwa natoka mimi muhariri nimejifungia kwenye boardroom.
Aya, basi tulitazame sasa gazeti la Mwanaspoti wao wameandikaje. Wanasema aje mwingine, Simba yaandika rekodi mpya Afrika, yavunja mwiko wa miaka 32. Taarifa kubwa ambayo imetoka kwenye gazeti la Mwanaspoti, wanasema aje mwingine.
Maana yake wao sasa ni ubaya ubwela. Wako tayari kupambana na yeyote kwa hatua waliofika. Kikweli ni pongezi ambayo wengi wao walifanya kama ndio sehemu ya kuwauliza maswali Simba. Tumechoka kuwaoneni mnaishia robo finali, na wao wamechoka. Simba walichoka robo finali.
Wenyewe walichoka pia.
Simba walichoka robo finali, watazame namna walivyokabili huu mchezo kwa uzito. Ndio inadhihirisha Simba walichoka robo finali. Lakini hapa walipo nadhani itakuwa imeongeza chachu zaidi. Japo hatua hii ina ugumu pia, kwa sababu hata wapinzani wanaokutana nao wanatazama mashindano kwa chachu, na haswa aina ya timu ambazo wanakutana nazo na mtindo wa kufuzu. Simba wamefuzu wakiwa nyumbani, Stellenbosch wamefuzu wakiwa ugenini. Tayari wanatupa fasiri kwamba wanapokuja ugenini na wao hawatazami mambo tofauti. Lakini Simba nadhani wanao la kujifunza sasa wakiwa nyumbani, kumbe na wao hawako tofauti. Kwa hiyo unagundua ni mchezo mwingine mgumu ambao unaweza kutupa sura nyingine ya namna hizi timu mbili zilivyo. Lakini wametuonyesha kitu tofauti. Hatuna budi kutokuwapa choyo ya kuwamwagia kongole na kukiri hii ni heshima wameifanya kwa taifa. Wameleta heshima kwa taifa.
Na umezungumzia msemo wa ubaya ubwela, kuna msemo hii tunavuka ambao Simba wamekuja nayo, ni kama misemo ambayo imebeba maana fulani hivi na inafanikiwa kwao.
Inafanikiwa kwa sababu unajua wakati mwingine hizi kauli mbiu inabidi zibebwe kwenye hisia za watu. Simba wamebeba mambo haya kwenye hisia za watu. Na hata ubaya ubwela ulikuwa ni mkutano wao wa wazee wao wa zamani, viongozi wa zamani na wa sasa, lakini kawaida kuitazama timu yao kwamba inapita katika mapito mapya. Yaani kweli ubaya ubwela ya Simba imeanza kulipa. Inalipa, angalia nafasi yao waliokuwa kwenye ligi. Inalipa, watazame hiki wanachokifanya kwenye michuano ya kimataifa. Kwa ubaya ubwela ya Simba inalipa. Ni eneo ambalo huwezi kuficha kusema kwamba malengo yao yanafikia. Ushindani wanaotoa uko wazi, uvumilivu ambao walikuwa nao kwenye hatua uko wazi. Unajua msimu unaanza wote walijikita kwamba wanaamini wanajenga timu yao mpya, lakini hiki wanachokipata ni matunda ya kile walichokifanya. Kwa hivyo ubaya ubwela Simba inalipa, ndicho ambacho tunakiona mpaka sasa.
Nyingine ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni Azam Yanga mabao yapo hapa. Hapa amewekwa Jibril Sillah ambaye Alikuwa ni mfungaji katika ushindi pekee ambao Azam, bao pekee ambao Azam alilipata katika ushindi dhidi ya Yanga Afrika mchezo wa raundi ya kwanza. Lakini pia yuko Faisal Salum ambaye anaongoza kwa kutengeneza mabao kwa sasa kwenye ligi kuu. Yupo Pacome Zouzoua pamoja na Prince Mpumelelo Dube kwenye hiyo orodha hapo ambayo unaiona hapo Zuberi. Hapo kuna mabao hapo.
Wote wachezaji waliotajwa ndio wanabeba ngao za mashambulizi za timu.
Kuna mabao hapo kaka.
Sababu ukimwangalia Pacome katika magoli yaliyohusika kwa upande wa Simba wa Young Africans, ukimtazama Faisal Salum kwa magoli yaliyohusika kwa upande wa Azam, ukiangalia Dube kwenye magoli ambayo yanamhusu na kufunga kwa upande wa Azam, kadhalika na Jibril Sillah kwa upande wa Azam, ndio unagundua maamuzi ya hizi mechi zao kwenye maeneo ya ushambuliaji wako watu ambao ni vinara. Azam ni Sillah pamoja na Faisal. Wakati wa Young Africans huwezi kumwacha kando Pacome Zouzoua dhidi ya Prince, kwa sababu ndio watu ambao wanaonyesha nini Young Africans inaamua eneo la mwisho. Ndicho ambacho, lakini nilikuwa nasema wanakutana Azam na Simba kwenye michezo ambayo Azam huwa wanacheza kama mtu anayepandisha shetani kashikwa sikio. Kila wanapokutana Simba na Yanga, Azam kama mtu anayepandisha shetani, haelewi chochote.
Azam mtu apenda shetani huwaelewi.
Haelewi chochote. Kama anapandisha shetani amemshika sikio la kushoto, haelewi chochote.
Yaani kwa anachokiongea sikia, yeye anaendelea na mambo yake.
Siki anachotaka kiti apande. Wanasema shetani apande kwa kiti. Ndicho ambacho Azam wamekuwa wakicheza hivyo. Wamekuwa hawana mechi nyepesi, hawatoi mechi nyepesi. Msimu huu tumeona walifungwa na Simba mechi ya kwanza, mechi ya pili hawajatoa mechi nyepesi. Young Africans mechi ya kwanza hawakutoa mechi nyepesi. Hii mechi ya pili pia tutegemee hawawezi kutoa mechi nyepesi. Hoja tu ni kwamba kwa Azam hofu yangu ni muendelezo wao wa mechi za hivi karibuni. Imekuwa ni timu ambayo inagharimiwa sana na makosa ya mchezaji mmoja mmoja kwenye timu yao. Sasa Young Africans ni timu ambayo imekuwa bora sana inayocheza kwa ujumuifu kwenye development unit development yao kwenye kucheza. Sasa kwa namna Yanga ilivyoimarika sana na makosa haya ya mchezaji mmoja mmoja ya Azam ambayo yamekuwa yakiwagharimu, ndio naweza nikasubiri kuona mechi eneo hili Azam watayapunguza katika mechi hii, kutapatikana utulivu ni eneo hili. Lakini Azam wamekuwa na nidhamu kubwa sana wanapokutana na timu kama Young Africans dhidi ya Simba. Tumeona wamekuwa na nidhamu kubwa sana tofauti na wanavyoweza kucheza na timu yote ya daraja lingine.
Na hii mechi ipo. Mechi ipo.
Kuna mechi kwa sababu Azam wana kawaida ya kuharibu shughuli. Kuna mechi sana na Yanga wasiitazame mechi kama nyepesi, kwa sababu yako makosa ambayo Yanga wanayoonyesha Azam wanaweza wakatupimia ubora wa Yanga, kwa sababu Yanga na wao wanayo shida kwenye kudili na transitions ambazo Azam pia wanaonekana ni superb kwenye kudili na transitions. Ukirejea mechi ambayo waliowafunga Simba na hata mechi ya mwisho waliofunga Young Africans, walikuwa wanajidili na mipira ya jibizo ambayo Young Africans kwa kiwango fulani imekuwa ikiwapa ugumu. Sasa kuelekea mchezo huu, hayo maeneo tunataraji kuona Yanga wamebadilika sana kwa maana kujiimarisha, lakini Azam kama watakuwa wako na ubora wao sana na Yanga wakawa dhaifu, ndio maeneo ambayo zakatupa mechi ya kushangaza watu. Lakini sio mchezo mwepesi kwa Yanga Africans dhidi ya Azam ambao wamejitanabaisha, sio timu ya kawaida, japo wamekuwa na makosa ya mtu mmoja mmoja ambao ni mabaya zaidi pia kama wanakutana na timu ambayo imekuwa na utulivu wa kucheza kwenye unit kama ilivyo Young Africans.
Inazungumzwa ama ndio iko hivyo ama inaonekana itakuwa hivyo. Azam ndo anaamua bingwa msimu huu.
Kwa kweli katika mechi ambazo wamesaliwa nao Young Africans, yani kwa mechi ambazo wamesaliwa nazo Young Africans, mechi ya Azam ndio moja ya mechi ambayo watu wanaitazamia anaweza akadondosha alama ima zote ama mbili, lakini ndio mechi ambayo kama akishinda sioni katika orodha ya mechi zilizosalia kwake ipi inampa ugumu zaidi ya hiyo ya dabi ambayo kucheza.
Awe nani? Ama mbili.
Kwa sasa katika moja ya mechi ambayo inaweza ikachangia ubingwa wa wazi wa Young Africans ni ushindi dhidi ya Azam.
Ya Simba.
Na nadhani Young Africans wanajua, na ndio maana nikasema mechi ya Young Africans na Azam ni mechi ngumu sana. Lakini kwa sasa Young Africans walivyo na Azam walivyo, inategemea Azam watakuja na utulivu gani. Lakini ukichukua peni na karatasi huwezi kuwaonea huruma Azam, bado wamekuwa wanafanya makosa yanayofanya wapoteze mechi kirahisi. Young Africans ni moja ya timu ambayo imeimarika sana. Kwa hivyo natazama mazingira hayo, lakini hii ni mechi ya maamuzi ya msimu hii. Mechi hii ni mechi ya maamuzi ya msimu kwa Young Africans.
Sawa bwana, lakini kuna taarifa ambayo tuigusie kidogo japo tutaitazama kwenye review. Umeona pia ratiba imetoka ya Kagera, wanacheza leo, walicheza jana wakapoteza.
Jana dhidi ya Dodoma Jiji
Kama nani yao holiday imeisha sasa, honeymoon ile.
imekwisha.
Mechi ya pili
Unapitia wakati mgumu. Ni mechi ya kwanza dhidi ya Tanzania Prisons, wanarejea wanafungwa na Dodoma Jiji, lakini katika mechi ambazo wamefanya safari sana Mechi ya mwisho wamecheza Tabora, kwenda Mbeya, wamekuja Dodoma ambako tumeshuhudia jana wamepoteza.
alianza vizuri kweli Juma Kaseja. Yeah.
Sasa nini ambacho tunakiona kutoka kwao? Nafikiri ule ubora, unasema matokeo sio yale unayoyapata, ni yale unayoendelea kuyapata. Matokeo sio yale unayoyapata, ni yale ambayo utaendelea kuyapata.
Sio umeshinda mechi mbili tatu unasema sababu ni marathon ligi.
Marathon ligi sio sprint, unaenda pale unarudi, ni marathon run. Kitu ambacho nakiona kwa Kagera tunaanza kuona, yani kadiri wanavyoweza kunyamaza ndivyo wanavyopata maumivu. Yani sawa sawa na nani wale nani na Ken Gold.
Sasa siwatoe sauti.
Yani kadiri wanavyoweza kuendelea kunyamaza ndivyo wanavyopata maumivu.
Watoe sauti itawasaidia.
Sasa ni kama Ken Gold walivyokuwa wanashinda sio wanaondoka walikokuwa kwenye nafasi, ndio walikuwa wanaendelea kujiangamiza.
Sema Ken Gold nao.
Kwa hiyo ni sawa na Kagera, kadiri wanavyoendelea kunyamaza ndivyo wanavyoendelea kupata maumivu. Hiki ambacho tunakiona sasa, wanafanana na Ken Gold, lakini nadhani bado wanao michezo kadha, ila aina ya washindani waliokuwa nao na matokeo wanayovuna inaumiza kidogo. Siku moja nilikuwa na Mpwa Tiga na hapa tulikuwa tunajaribu kuangalia fixture ya Kagera hawa, lakini shida ikawaja namna ya michezo tuliowakadiria angalau wapate matokeo, naona ndio inawapa ugumu.
Ndio unapoteza michezo yenyewe ya Dodoma.
Kama unapoteza dhidi ya Dodoma, umepoteza dhidi ya Tanzania Prisons ambao tulizani munaweza mkalevel kwenye hali ya ushindani, fasili yake kadiri wanavyonyamaza ndio wanavyoendelea kupata maumivu.
Sasa unamfunga nani sasa? Unaweza kupambana na nani sasa? Kwa kinyamaza maumivu ndo yanazidi.
Yanazidi kwao. Ndicho ambacho nakitazama kwao.
Sawa bwana, sisi tumetazama taarifa chache sana ambazo kwa ukubwa zimezungumzwa mno kwenye mechi ya Simba ambayo na Al Masry, lakini pia mchezo wa baadaye Yanga atacheza dhidi ya Azam, Azam dhidi ya Yanga kwa sababu Yanga yupo ugenini. Taarifa ambayo pia hiyo ama mchezo huo kwa ukubwa tutautazama kule katika preview. Nilikuwa na Zuberi Mkalaboko kwenye Instagram na mitandao mingine ya kijamii, ukiandika Zuberi Mkalaboko unampata, mimi ukiniandikia Idi Nonga unanipata.